Mimi sioni kama palikuwa na mapungufu wa kumweka katika nafasi hii. Kwa kweli hao watu wanaomzungumza tena, inasikitisha kwamba mtu kishatumikia serikali yetu na amelishwa viapo kwamba atalinda siri za nchi na serikali yetu, lakini ni wakishatoka huko wanazungumza vitu ambavyo mimi sivifahamu. Unajua, kwa mfano takupa mfano wa kibinadamu. Kwa mfano mimi nimeoa mke, nimekaa naye kwa muda mrefu, alafu baadaye tunaachana na kuita kisema maovu ya mke ule, kwa kweli mimi nosema nitakuwa sina maana na nosikiliza naye atakuwa hana maana kama msemaji. Unajua, kwanza Mama Samia ametokana na watu wanyonge, watu wa chini kabisa. Kwa hivyo shida za watu wa chini mama anazielewa, na kwa kweli vile vile mimi nimebahatika kujua naye kiasi hivi, si muda mrefu tangu alipokuwa si kiongozi. Nakumbuka mara moja mbili tulikutana pahala, na hivi sasa hivi nafikiria katika mambo aliyofanya mazuri, moja ni hilo la kuwafungulia milango wakina mama wetu ili wachukue nafasi. Kwa mfano kama sasa hivi waziri wa ulinzi ni mama ambaye kwa kweli amefanya kazi nzuri mpaka sasa hivi na nchi iko mikono salama. Manake mama amebeba historia nyingi hasa ya kina mama, akafungua milango ambayo miaka nyuma ilikuwa imefungwa. Kwa kweli amefanya kazi nzuri, na hata muda huu alokaa kama ni msaidizi wa Rais Mheshimiwa Magufuli alifanya kazi nzuri, na hii miaka 4 iliyobakia wakati wa urais wake kwa kweli kaonyesha mfano mzuri, mama mwenye huruma, mwenye busara, na kwa kweli mambo yake mengi tu mazuri tumeona na tuko pamoja naye. Kwa kweli nampongeza kwa hilo. Unajua kuna mapungufu yametokea kwa sababu pande moja muungano unalalamika kwa mama kuwa rais wa Tanzania, na hili nasema sisi upande wa pili wa muungano ambao tuko visiwani huku, kwa kweli tumeona faraja kubwa kwamba tumetoa rais mara kwanza. Na mimi nashauri kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza sasa ambayo tulikuwa hatuyajui sisi, nafikiria sasa hivi iko haja tukimaliza mchakato na mama akishakuwa rais wetu, tuangalie katiba isiwe silence kwa masuala kama haya, izungumze wazi kwamba miaka 10 akitoka rais upande mmoja muungano na miaka 10 mengine atoke upande wa pili wa muungano. Nafikiria hii itaondosha maneno ambayo tunasikia kwa hivi sasa. Inatokana na kwamba katiba yenyewe imeweka mwanya kwa hili. Mi kwanza kabisa nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri wake wa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais. Kwa kweli sisi tumebahatika kupata kiongozi kama huyu, kwa sababu watu wengi uongozi sasa wanautafuta, lakini huyu mama nakumbuka alianza kuonekana wakati alikuwa angoza katika shirika la watu binafsi, na baada ya hapo chama kikamuona kikamuibua, na nakumbuka toka zamani alipata nafasi ya kuwa waziri mara mbili, na baadaye aliteuliwa katika nafasi ya kumsaidia rais wetu wakati huo Mzee Magufuli kuwa ndo mwenza wake. Kwa kweli mama amebeba historia kubwa katika nchi hii, ni mtu wa kwanza nafasi ya urais aliotokea Zanzibar mwenye asili ya dini ya Kiislamu, na nafikiria katika Afrika ni wa kwanza mwanamke kama huyo kuingia katika nafasi hii, na pia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika nchi yetu ya Afrika Mashariki. Kwa kweli tumpongeze, na kwa hilo kwa kweli nampongeza sana, na sisi tuko nyuma yake. Kwa kweli ametupa heshima kubwa, na nadhani atafungua milango mingi, fursa kwa kina mama. Sasa hivi nategemea hata waziri mkuu wake safari hii inshallah awe mwanamke, ili tupate kuongozwa vizuri na kina mama zetu.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.